Wengine hapo machairman hapo lazima wakwende. There are some chairmen of committee katika mbunge yetu ya kitaifa lazima wang'olewe, wengine wakalie hizo viti. Wale ambao hawawezi kufanya kazi, hawajaweza kufanya kazi vizuri for the last 2.5 years, wakwende nyumbani.
Season, the season Junet Mohammed calls the season of impeachment. I am not encouraging anyone to impeach anyone. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the house.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Kimya cha Ndindi Nyoro kuhusiana na impeachment na kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza inaonekana ni kama usaliti kwa William Samoei Ruto, kwa sababu Ndindi Nyoro alitarajiwa kuwa angekuwa mstari wa mbele kusukuma na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameng'atuliwa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kinyume na matarajio ya wengi, Ndindi Nyoro hakuweza kujihusisha na hii impeachment ya Rigathi Gachagua na wala hajakuwa akichangia jambo lolote, na hata hajakuwa akienda kule kwenye bunge la kitaifa aidha kwa kupiga kura ama kwa kutoa maoni yoyote. Na ni jambo ambalo linaonekana limewakera viongozi kutoka kule Mlima Kenya, haswa wale viongozi ambao wanasupport serikali ya William Samoei Ruto na viongozi ambao walikuwa wanasupport impeachment ya Rigathi Gachagua. Na sasa ni kama wanapanga vile ambavyo watamtoa Ndindi Nyoro kwenye zile nafasi ambazo anazishikilia pale kwenye bunge la kitaifa katika zile departmental committees ambazo zinaongozwa na Ndindi Nyoro. Huenda Ndindi Nyoro akang'atuliwa na wabunge wengine wakatafutwa ili waweze kushikilia hizo nafasi. Hapo jana kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alizungumza na kusema kwamba viongozi kama hawa ambao hawajakuwa wakifika kwenye bunge la kitaifa kwa muda mrefu huenda wakafanyiwa impeachment na nafasi zao ziweze kupeanwa. Na sasa kuna kiongozi mwingine, mtazamaji wangu, kutoka kule Mlima Kenya ambaye pia anasisitiza hivyo hivyo, anamuomba Kimani Ichung'wah aweze kuwachukulia hatua na kufanya mageuzi, asanitize zile komiti ziko pale kwenye bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba viongozi kama Ndindi Nyoro hawatoruhusiwa kuongoza zile komiti, kwa sababu inaonekana wao ni wasaliti vile ambavyo hawakushirikiana na wengine kumwimpeach Rigathi Gachagua. Hebu sikiza huu ujumbe mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sema ni kwamba we have sanitized the presidency. We sanitize the security of our country. We must sanitize the Parliament of the Republic of Kenya. We must sanitize the National Assembly, the committees of Parliament, the leader of majority jameni, the committees of Parliament hazikai vizuri. Before we go to recess in December, Kimani Ichung'wah na wale viongozi wengine katika bunge ya kitaifa, the committees of Parliament, we need to reconstitute those committees so that we can be able to align the leadership of committees of the National Assembly so that they can be able to deliver the mandate of the National Assembly to the people of the Republic of Kenya. Kuna wengine hapo machairman hapo lazima wakwende. There are some chairmen of committee katika mbunge yetu ya kitaifa lazima wang'olewe, wengine wakalie hizo viti ili tuweze kuleta the policies and laws which can save the Republic of Kenya, which can steer the development and steer clear the suffering ya watu wa Kenya. We don't want chairmen who are rent seekers. We don't want chairmen who are budgeting corruption in the national budget of the Republic of Kenya. Tunataka budget ya nchi yetu ya Kenya ikuwe ni budget safi ya barabara, ikuwe ni budget safi ya maji, budget safi ya elimu. Kama ni maneno ya uchumi ya taifa yetu ya Kenya ipangwe sawa sawa, na hii yote inapangiwa pale bunge. So if the National Assembly leadership as far as departmental committees are concerned hazijapangwa sawa sawa, Wewe Kimani Ichung'wah, tunajua umefanya kazi kubwa, tunaona unajua kulenga maneno. Tafadhali kabla twende Disemba, lenga hii ya committees, nyorosha sawa sawa. Wale ambao hawawezi kufanya kazi, hawajaweza kufanya kazi vizuri for the last 2.5 years, wakwenda nyumbani. Tuweke mabunge ambao wanaweza kukalia hiyo vitu sawa sawa na kufanyia wananchi wa Kenya kazi vizuri kulingana na wajibu wa sheria. We don't want jokers as chairmen of departmental committees in the National Assembly. Tunataka watu ambao wataweza kupanga maneno sawa sawa. Kenyans need service. Kenyans need to be offered proper service by their government. Na mahali mpango inapangiwa ni pale bungeni. If we have chairmen who are not proper, we will not have proper laws, proper programs, proper projects which have been implemented across the Republic of Kenya to target wale ambao wanaumia huku mashinani. Those chairmen who have failed, please, President of the Republic na kiongozi wa wengi pale bungeni, sisi tunataka kuona mkinyorosha maneno. Departmental committees in Parliament must be sanitized moving forward for us to be able to support the government agenda and in the most appropriate way.
Na mtazamaji, kumbuka baada ya impeachment ya Rigathi Gachagua kuna habari ambazo ziliweza kuchipuka zikisema kwamba Ndindi Nyoro pamoja na wabunge wengine ambao wanashikilia nafasi pale kwenye bunge la kitaifa na hawakujihusisha na impeachment ya Rigathi Gachagua huenda wakachukuliwa hatua. Na inaonekana tayari mipango imeanza kupangwa ili waweze kung'atuliwa katika zile nafasi wanazishikilia, kwa sababu wao hawakushirikiana na wabunge wengine kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na kama vile ambavyo umeweza kumsikia huyo mwanasiasa kutoka kule Mlima Kenya akizungumza, anamuomba Kimani Ichung'wah ambaye ndiyo kiongozi wa walio wengi pale bungeni aweze kuharakisha kabla ya Disemba. Ndindi Nyoro pamoja na hao wabunge wengine ambao walijitenga na impeachment ya Rigathi Gachagua waweze kung'atuliwa katika zile nafasi ambazo wanazishikilia na hata waweze kutolewa katika zile komiti ambazo zinaongoza pale kwenye bunge la kitaifa. Unaona vile ambavyo mtazamaji wangu, kwenda kinyume na William Samoei Ruto sasa hivi ni kama unajitakia tu uweze kutolewa katika nafasi yoyote ambayo unashikilia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi kama haukubaliani na mipango ya William Samoei Ruto, unatafutiwa tu njia polepole na unaweza kung'atuliwa kama tu vile ambavyo ilianza na Rigathi Gachagua. Baada ya kuonekana ya kwamba hakubaliani na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, alianza tu kutafutiwa makosa polepole na mwishowe wakamfanyia impeachment na akaweza kung'atuliwa ndani ya serikali. Na sasa hawa wabunge na wao ambao walijitenga na impeachment ya Rigathi Gachagua, pia na wao kuna mipango ambayo huenda imepangwa waweze kufanyiwa impeachment na watolewe katika zile nafasi ambazo wanazishikilia pale kwenye bunge la kitaifa, na hizo nafasi zao ziweze kupewa watu wengine ambao ni loyal kwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo before December pale kwenye bunge la kitaifa kina Ndindi Nyoro pamoja na wabunge wengine huenda wakatolewa katika zile nafasi zao, lakini wacha tusubiri vile ambavyo itatendeka. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section. Je, unaona huyu Ndindi Nyoro ataendelea kuwa kwa upande wa UDA ama atang'atuliwa halafu ikuwe yeye sasa ifikapo mwaka wa 2027 atatafuta chama kingine cha kisiasa ambacho atagombania nacho kile kiti cha kisiasa ambacho atakuwa anaking'ang'ania mwaka wa 2027? Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kwamba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.